Masomo ya Misa Septemba 24, 2024, Jumanne, juma la 25 la mwaka B wa Kanisa. Somo la kwanza. Moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana, kama mfereji wa maji huugeuza popote yapendapo. Kila njia ya mtu ni sawa machoni pake mwenyewe, bali Bwana huipima mioyo. Kutenda haki na hukumu humpendeza Bwana kuliko kutoa sadaka. Macho yenye kiburi na moyo wa kutakabari, hata ukulima wa waovu ni dhambi. Mawazo ya wenye bidii huuelekea uhitaji. Kupata akiba ya mali kwa ulimi wa uongo ni moshi upeperushwao, ni kutafuta mauti. Nafsi ya mtu mbaya hutamani maovu, jirani yake hapati fadhili machoni pake. Mwenye mzaha aadhibiwapo mjinga hupata hekima, na mwenye hekima afundishwapo hupokea maarifa. Mwenye haki huitafakari nyumba ya mtu mbaya, jinsi wabaya waangushwavyo wakaangamia. Azibaye masikio yake asisikie kilio cha maskini, yeye naye atalia, lakini hatasikiwa. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: uniendeshe katika mapito ya maagizo yako, e Bwana. Heri walio njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Unifahamishe njia ya mausia yako, nami nitayatafakari maajabu yako. Kiitikio: Nimeichagua njia ya uaminifu na kuziweka hukumu zako mbele yangu. Unifahamishe nami nitaishika sheria yako. Naam, nitaitii kwa moyo wangu wote. Kiitikio: Uniendeshe katika mapito ya maagizo yako, kwa maana nimependezwa nayo. Nami nitaitii sheria yako daima, naam, milele na milele. Kiitikio. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 8 aya ya 19 hadi ile ya 21. Walimwendea Yesu mama yake na ndugu zake, wasiweze kumkaribia kwa sababu ya mkutano. Akaletewa habari akiambiwa, mama yako na ndugu zako wamesimama nje wakitaka kuonana nawe. Akawajibu akasema, mama yangu na ndugu zangu ni hao walisikiao neno la Mungu na kulifanya. Neno la Bwana.